Yeah. This is a true story.
Kimbo Beats.
Yeah. Chiwanguze sana. Aha. Twende. Yo. Na kulupuka kwenye usingizi baada ya ndoto kibao, akili na sisi kidogo napatwa na mshangao. Nikifikiri sikumbuki nilichoota, nasimama wima kisha viungo na vinyoosha. Nimepanga mtawakati kwa mama Hasani karibu na fundi Chuse ile mshona cherehani. Nachukua mswaki maji kwenye kopo fulani, nafungua mlango kisha naamua kuzunguka uani. Kabla sijaanza kunawa, nasikia mayowe yakinita, kumbe muuza vitumbua ndo anapita. Nikampa maelekezo, nikajiweka sawa, ikabaki jelo, nkaona hii nitachukua dawa. Nikicheki time naona muda unakwenda, tarehe 29 mwezi wa 5 inasema kalenda. Napiga suti na kunywa chai naenda, mimi nikianza ruti huwa spy, mbona utapenda na waga sibagui njia yoyote na buni kwa wana nasikilizia, kisha natokea uzunguni kama gari lenye wese, lakini ni hali duni kidogo. Simu inaita, kapiga blaza Haruni, napokea. Anaanza kwa kunipa madongo na nyong'onyea, anafanya nizidi kupata usongo. Kumbe yote ilikuwa ni longolongo, anataka tukutane wote, anahitaji kunipa mchongo. Kutaka kuchelewa mchizi, nikajisogeza, nikamwona. Cha kwanza kanipa kibunda cha fedha, akaniambia kifupi, punguza woga, chombo spidi 100 ili gunia livuke boda. Ghafla polisi wakatuzunguka lukuki, kumbe gunia juu nyasi ndani zimejaa bunduki. Nilitafuta hela ila sikuwa mwangalifu, naishia jela. Leo nimeshakuwa muhalifu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Kimbo Beats.